Gharama ya ujenzi huu wote itaharimu takriban dola za Kimarekani bilioni 1.63, sawa na pesa za Kitanzania trilioni karibuni 4.3, shilingi trilioni 4.3 ukijumlisha na kodi. Lakini kama alivyosema mtendaji mkuu kwamba hizo mtapatiwa rasmi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mabibi na mabwana, kama mnavyokumbuka, sasa hivi tunajenga awamu mbili. Awamu ya kwanza ni kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Gharama ya kipande kile kwa kila kilomita moja ilikuwa ni dola za Kimarekani milioni 3. Kipande hichi ambacho tunajenga kutoka Morogoro mpaka Makutopora kwa kila kilomita moja itakuwa milioni 3.457. Imeongezeka. Kuna sababu za msingi. Kama mnavyoelewa, sasa tunaenda kujenga eneo ambalo lina changamoto kubwa na kila Mtanzania anajua. Eneo la Kilosa, eneo la Burue lina changamoto kubwa la ujenzi wa reli, kwa vile sasa tunaelekea huko. Ukilinganisha kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro na kutoka Morogoro mpaka Makutopora, Morogoro mpaka Makutopora kuna maeneo korofi karibuni matano ambayo yanahitaji changamoto kubwa za ujenzi. Katika hilo kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro kutakuwa na makaravati 25, lakini kutoka Morogoro mpaka Makutopora kutakuwa na makaravati 143. Kwa upande wa madaraja, kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kutakuwa na madaraja takriban 94. Kutoka Morogoro mpaka Makutopora kutakuwa na madaraja 223. Sasa ni wenyewe mtapima, na ndiyo hiyo iliyopeleka bei kuja juu. Kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro hakuna tunnel hata moja, tunakwenda moja kwa moja. Lakini kutoka Morogoro mpaka Makutopora tunatengeneza tunnel, tunapita chini ya miamba, tunapita chini ya milima, hatukati milima, tunapasua milima katikati. Haya yote ndiyo yaliyosababisha bei kupanda juu. Kama tunavyosema, bei hii bado imekuwa kubwa kulinganisha na kipande cha kwanza. Dar es Salaam Morogoro ni dola milioni 3, Morogoro Makutopora dola milioni 3.457. Ukilinganisha na nchi zote katika Afrika kujenga standard gauge, bado bei yetu iko chini kabisa.